Anasema katika Talbis Iblis Ibn al-Jawzi, juzuu ya pili kurasa 249, walamma yaisa Iblis an yasma'a min al-muta'abbidin shay'an min al-aswat al-muharramati kal'ud. Pindi Iblisi shaitan alipokata tamaa, yaisa alipokata tamaa, an yasma'a shay'an, an yasma'a min al-muta'abbidin, kukata tamaa kusikia kutoka kwa waja waislamu wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alipokata tamaa kusikia kutoka kwao shay'an, kitu kidogo, min al-aswat al-muharrama, kutokamana na sauti zilizoharamishwa, mfano kal'ud, kama sauti za gita. Ud ni gita katika lugha ya Kiarabu, kama sauti za gita na vifaa vingine vyote vya ala za muziki zinaingia hapo ndani, gita nini, mapiano, vyote hizo aswat muharram. Sasa shetani Iblis alipokata tamaa kusikia sauti kama hizi za muharrama kutoka kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaomwabudu, alifanyaje Iblis? Anasema Ibn al-Jawzi, huyu Iblis akawaletea hawa waja nadhara ila shay'in yakunu fi ma'na, yani fi hasili ma'na. Ile shetani akaangalia kitu ambacho kitakuwa kina maana ya lile gita, fadarajahu fi dhimni al-ghina'i bighairi sawt. Kwa hivyo ndipo akaileta ile sauti, akaleta kitu ambacho akakiingiza katika, ikawa katika jumla ya vitu ambavyo vinaitwa nyimbo lakini havina ud, min ghairi ud. Fadarajahu fi al-ghina'i bighairi, fi dhimni al-ghina'i bighairi ud. Iblis katika hikma anazotumia na busara yake alionayo na zile triki na mbinu anazozitumia Iblis na shetani, akawaangalia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa waja hawawezi kusikiliza mziki bwana, hawa mashallah wacha Mungu, wakisikia biti tu hao wakimbia, haram haram, biti haramu bwana. Kwa hivyo akaangalia jambo ambalo litapeleka katika maana lile biti. Maneno Ibn Jauzi akasema fadarajahu fi dhimni al-ghina'i bighairi, bila ud, bighairi ud. Akawaletea kitu ambacho kitakuwa ni ghina pia nayo ni nyimbo, lakini bila giti, bila nini gitaa, bila ala za muziki, nyimbo vile vile. Haya, njooni mtumbuizo hapa bwana, nyimbo hizi hapa hazina gita, hazina ala za muziki, hazina kitu chochote. Haya hizi hapa. Haya ni maneno ya Ibn Jauzi, sio yangu mimi. Ibn Jauzi anasema rahimahullah ta'ala, wa inma muraduhu at-tadarruj min shay'in ila shay. Lengo lake yeye Ibilisi kufanya mambo haya ni kwamba ataka kuwapeleka hawa waja kutoka stage moja mpaka stage nyingine. Maana ajua hawezi kuwaletea nini biti moja kwa moja na mziki, awaletee pale sijui nini zaitwaje zile nyimbo za kina aina zile zinazojulikana, tarabu nini, hawezi kuwaletea direct. Mtu atoka msikitini uje umletee tarabu, atakubali? Hawezi, kwamba haram, hawezi. Kwa hivyo akatumia mbinu nyingine, akaleta sauti, akaondoa uti, ondoa hizi ala za muziki, leta sauti tu peke yake. Atatumbuizwa matumbuizo, atatumbuizwa. Maana hiyo ndio maana makusudio fi maana al-ud, katika maana lile yale mabiti na gita na nini, makusudio yake nini? Makusudio yake kutumbuiza roho isikie raha, roho ipate burudani kabisa. Kila mmoja aseme mashallah, furahi. Hadha المقصود. Sasa shetani nadhara ila hadha almaana, alitazama hii maana akaleta mbinu hii. Alipoileta hii mbinu, kisha kiasa yeye asema Ibn al-Jawzi, wa inma muraduhu at-tadarruj min shay'in ila shay. Makusudi yake ni ampeleke yule mja mwanadamu stage kwa stage mpaka ampeleke kule kule alipokimbia. Sio umekimbia zile biti, si wewe unakimbia yale mambo ya muziki, twende sasa, lakini stage kwa stage. Anza na kwanza hii sauti bila muziki, utumbuizwe, sikia raha kabisa. Haya, sasa uonaje nikikuongezea kidogo biti lakini za kompyuta? Kuna biti za kompyuta kwa mbali zile zinaitwa nini, zile effects, zile sound effects. Una atakuwekea hakuna beat, ni hizi ni sound effect, hakuna beat akwambia. Kwa hiyo vipi bwana waharamisha bwana, hamna beat. Mbona wasema haramu? Hizi ni sound effect tu bwana. Sound effect, tamam, lete. Lete bwana, tutumbuize bwana. Mashaallah. Ukishatoka hapo amekutegea kule mbele, unakwenda stage kwa stage.
Ndio utaona baadaye wale jana walikuwa wakisikiliza ule mziki bila ud bila nini, akawaongezea, mwishowe asikiza nini? Asikiza mziki. Amefika pale pale alipomtega shetani. Ndipo Allah Subhanahu wa ta'ala atuambia fi surah an-Nur, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u, hakusema la tattabi'u shaytan, la tattabi'u ايش? Khutuwati shaytan. Maana shetani ana khutuwat, intelligent. Hii talbis iblis. Maneno haya mwanachuoni aliyekuja baadaye kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo wakaeleza kwa nini maneno haya yakawa namna hii. Mwisho maana mwisho maneno haya Ibn Jauzi asema wal faqih fal faqih, faqih mwenye ilmu ya fiqh, mwanachuoni aliye na ilmu kisawa sawa, man nadhara fil asbab wan nataij wa ta'ammala fil maqasid au ta'ammala al maqasid. Faqihi mwenye ilmu, mwenye fiqhi, mwenye misingi ya kielimu ambaye imejengeka kisawa sawa katika fahamu yake, huwa man nadhara ila al asbab wan nataij, ni yule ambaye anatizama sababu na natija. Wa ta'ammala al maqasid, maneno yake Ibn Jauzi asema na anatizama kwa uangalifu, taammul al maqasid, makusudio. Ma hiya al maqasid, makusudio ya haya mambo nini? Nini makusudio min tahrimi al-ghina? Nini makusudio min tahrimi alat at-tarab wa alat al-musiqa? Ma hiya al-maqasid? Sasa faqih ndio huyo atakayeangalia nataij, ataangalia asbab, ataangalia maqasid, maqasid sharia, somo hilo kamili katika ilmu sharia. Ndio maana unakuta masala haya mazito makubwa, watu mara nyingi wana ilmu hizi, hawana ilmu sharia, hawana ilmu maqasid, hata fiqh yenyewe hawana. Anaangalia tu kwa juu, apita njia, kwambia hapa madamu hakuna alata tarab, hakuna mziki, halal, ya juz. Kwa mujibu wa maneno ya Ibn Jauzi, hadha laysa bifaqih. Fiqh sio hiyo fiqh. Haiendi mambo, haiendi namna hiyo. Kuna vipimo vya kielimu maalum. Masaili ya sharia yanaangaliwa katika nyanja za maqasid, kutokamana na pembe za maqasid. Sio uangalie nas peke yake. Nas inasema ina tarab, haina tarab ni jaiz. Ikiwa ina alat tarab muharram, khalas kwisha. Hii sio mathematics 1 + 1 is equal to 2. Hapana. Sheria ina maqasid ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sheria ina maalat ambayo yeye Ibn Jauzi ametumia neno nataij. Nataij ni ilmu al-maalat, ila ayi shay'in yaul hadha al-amr. Sheria inaangalia asbab, ili jambo litazaa kitu gani na litazaa kitu gani na litazaa kitu gani.